Akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Tutajifunza jioni ya leo, alafu tutaingia kwenye maombi ambayo nimesema kichwa cha habari, nguvu ya kuzaa sana. Nguvu ya kuzaa sana. Kuzaa sana ni ajenda ya ufalme. Tulipozaliwa mara ya pili, tuliingizwa kwenye wito wa kuzaa sana. Kuzaa sana sio hiari, lakini Bwana anatoa agizo. Is a command. Bwana anatoa agizo kwa watu wake. Very important. Ukisikia kuzaa sana, lazima uelewe kwamba huyu mtu amebarikiwa. Kuzaa sana na baraka ni pacha, vinaoana, vimeshikamana, vinaenda pamoja. Ili uweze kufurahia wokovu, kuzaa sana lazima kuendane na maisha yako ya wokovu. Kama hakuna kuzaa sana, ina maana hapo kuna kitu kinaitwa utasa. Lakini Mungu Baba hakutuita sisi kuwa matasa. Ametuita ili tuweze kuzaa sana, kwa sababu kuzaa sana ni asili yake. Kuna sisi wa asili yake ametuita na amewekeza siri ya kuzaa sana ndani yetu. Hakuna kitu kwa upande wa Mungu ambacho hajafanya, ambacho hajakifanya ili mimi na wewe tuzae sana. Kwa upande wake amefanya kila kitu. Amekamilisha kila hatua inayomhitaji mtu azae. Sasa haya maisha yanahitaji ukaguzi. Hamna kitu kibaya kama kwenda mbele kwa mbele, kwa sababu usipojiangalia unaweza kujiona uko sawa, lakini kama hauzai bado hauko sawa. Kwa sababu kama hakuna kuzaa, hakuna raha, hakuna amani, hakuna athari, hakuna nguvu, hakuna kutawala, hakuna kutiisha. Kuzaa sana ni hitaji la msingi la kila Mkristo. Sasa tunaposema kuzaa, sizungumzii kuzaa kwa tumbo hili la mwanamke, kwa sababu hata huku kwenye tumbo la mwanamke hata wasiomjua Mungu wanazaa. Hivi naelewana na watu wa Mungu? Kwa naomba tuhame na niwe specific, sizungumzii kuzaa kwa tumbo hili la mwanamke. Napozungumzia kuzaa, nazungumza kwa habari ya kuzaa vitu vinavyotokana na mbegu ya uungu ulioibeba. Kwa tunapozaa kuna mambo ambayo kila Mkristo anapaswa kuyazaa. Kuzaa ni kwingi, kuzaa ni kwingi. Hata ningeongea leo mpaka Januari nisingemaliza habari ya kuzaa. Kuzaa ni kwingi, kwa sababu kila kinachotoka ndani yako ambacho ni zao la mbegu ya kiungu, hiyo ni kuzaa. Sasa tunaposema Mkristo anazaa, labda kwa machache anaweza kuzaa nini? Anaweza kuzaa nini? Cha kwanza, Mkristo anachoonekana kwamba anazaa sana ni pale ambapo ana tunda la Roho, ana tunda la Roho, ana tunda la Roho. Tunda la Roho sio zoezi linalozaliwa kwa kuwekewa mikono. Ukishasikia tunda kuna mbegu. Ukishasikia kuna tunda kuna mbegu. Kwa sio swala ni kuwekea mkono alafu utapokea nani tunda la Roho. Hapana. Kila mwenye tunda la Roho ni kwa sababu kuna mbegu ya Roho. Haleluya. Kila mwenye tunda la Roho ni kwa sababu kulipandwa mbegu ya Roho. Irene upo? Oh my God. Tutasoma maandiko kidogo tuweze kuona. Fungua moja na mimi Wagalatia sura ya 5. Tutasoma hapo mstari wa 22 na wa 23. Ehe. Wewe mpiga drums wa James, njoo kaa hapo. Njoo kaa hapo. Bwana akusaidie hapo ulipo. Njoo kaa hapo. Kaa hapa. Fanya haraka, muda unaenda. Unafikiri nakutania? Kaa hapa. Tumefika Galatia 5:22 mpaka 23. Moja. Msaidieni, msaidieni haraka. Tutasoma 1, 2, tusome. Tusome wote sasa kwa makini wote mpaka kule nyuma kabisa. 1, tusome. Nasoma haraka sana. Nasema lakini tunda la Roho ni upendo, kuna koma. Furaha, kuna koma. Amina. Tukienda hivyo tunaacha madini huku, hatujayachimba. Tuko wote kanisa la Bwana. Leo ni siku ya maombi, siku ya kwanza. Uwe makini. 1, tusome.
Sasa hili ni zao la kwanza. Ukisikia mtu anazaa sana, utamkuta amezaa tunda la Roho. Ukumbuke hapa asemi matunda, anasema tunda. Kwa sababu ukiwa na moja una yote. Ukiwa na moja una yote. Kwa sababu kinachosababisha uwe na hili ndilo hilo hilo linalosababisha uwe na hili, na hilo hilo linalosababisha uwe na hili, na hilo hilo linalosababisha uwe na hili. Tunaendana vizuri watu wa Mungu. Na ili tunda la Roho, Biblia inasema watawajua, watawajua kwa kuja kanisani, kwa kunena kwa lugha. Watawajua kwa matunda, watawajua kwa matunda yao. Kwa hiki ni kitu cha maana katika ulimwengu wa kuzaa sana. Ukizaa hii, wewe tayari unayatawala mazingira yako. Hey, haleluya. Ukizaa tunda la Roho, tayari wewe unatiisha mazingira yako. Ukizaa tunda la Roho, tayari wewe ni mmiliki wa mazingira yako. Hakuna kitu kitakuwa juu yako, bali vyote vitakuwa chini yako, na hii ndio dalili. Haleluya. Ukizaa tunda la Roho, ina maana wewe unatawaliwa na Roho Mtakatifu. Unatawaliwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukizaa tunda la Roho, wewe unamilikiwa, unamilikiwa kihalali na Roho Mtakatifu. Ukizaa tunda la Roho, wewe una namna ya kiungu ndani yako. Anayekuona anamuona. Oh, haleluya. Sasa hiki ni kitu cha maisha ya kila siku. Hivi naongea na wateule. Kuzaa tunda la Roho ni maisha ya kila siku. Uingiapo, utokapo, utajiona mimi na tunda la Roho au sina. Utajiona. Haleluya. Wewe ni shahidi na wanaokuzunguka pia ni mashahidi kama una tunda au hauna. Oh my God. Kwa sababu tunda la Roho ni kitu tunachokitumia kila siku. Na hiki kitu kinatofautisha, kinatofautisha na ulimwengu. Kina nguvu kutofautisha sisi na mifumo. Kina nguvu kututofautisha sisi na tulikotoka. Wa zamani unamuona yule na mpya unamuona huyu, kwa sababu ya matokeo ya tunda la Roho. Naongea. Lakini kitu cha pili unachozaa sana, kitu cha pili unachozaa sana, kuwaleta watu kwa Yesu ni kuzaa. Kuwaleta watu kwa Yesu ni kuzaa. Tasoma kidogo maandiko hapa ili tuweze kuona. Fungua moja na mimi Mithali sura ya 11 mstari wa 30. Mithali 11 mstari wa 30. Naomba tuwe hapo ili tusome kwa pamoja.
Tayari tumefika. Tutasoma wote, 1, 2, tusome. Hebu turudie tena kwa kituo, tunakimbia. 1, tusome. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta nini? Huvuta roho za watu. Sasa huyu wa Kiingereza anasema hivi, what good people produce is like a life-giving tree. Ameweka full stop. Anasema tena, those who are wise give new life to others. Hallelujah. Wenye hekima wanawapa maisha mapya wengine. Ina maana sisi tunazaa maisha mapya kwa wengine. Unajua mtu kama hajaokoka yuko kwenye mauti ya milele. Sio mauti hapa wanazika hii. Hii mauti ni ndogo. Hii mauti ni ndogo. Jamani, hii mauti ya watu wanaozikwa hivi haina mshiko, haina maana. Kuna kitu kinaitwa mauti ya milele. Sasa wewe ukienda kumpa mtu maisha mapya, oh my God, ina maana umeizuilia mauti ya milele kwa kumsaidia yeye kuzaliwa mara ya pili kwa neno lenye uzima lidumulo hata milele. Oh my God. Sijui kama una hivi una, hebu jiangalie, jiangalie. Ni wewe mwenyewe, ni wewe. Wewe ndiye unampa mtu maisha mapya. Bwana asifiwe. Yaani umpi maisha ya zamani. Maisha ya zamani hata wewe mwenyewe hauna. Lakini kwa sababu wewe una maisha mapya, unatoa ulichonacho, unampa mtu maisha mapya, unamzalishia maisha ambayo mauti ya milele haitamuweza. Huko nako ni kuzaa sana. Kuzaa sana. Lakini kuzaa kwa tatu. Kuzaa kwa tatu. Kuzaa kwa tatu ndio huko kila ulifanyalo. Kila ulifanyalo linafanikiwa. Na kwenyewe ni kuzaa. Very important. Sasa nataka tuangalie, muda wangu tayari ushaisha. Nataka tuangalie, ili uzae unapaswa uwe na nini? Ili uzae unapaswa uwe na nini? Nini kitangulie? Nini kifanyike? Sasa kila mtu hapa anataka kuzaa. Kila mtu anataka kuzaa. Sasa nini kifanyike? Kwa sababu bado unaweza ukaja kanisani na hauzai sana. Sasa nini kifanyike ili niweze kuzaa sana? Haleluya. Haleluya. Sasa cha kwanza ninachokihitaji ni kubeba moyo udongo mzuri. Ni kubeba moyo udongo mzuri. Ili niweze kuzaa sana. Cha kwanza nahitaji kubeba moyo udongo mzuri. Fungua Luka 8:15.
Luka sura ya 8 mstari wa 15. Naomba tusome wote. Tumefika wateule wa Bwana. Tumefika kule nyuma wateule wa Bwana. Amen. Moja, tusome. Turudie tena mara ya pili, tusome kwa bidii. Moja, tusome. Amen. Sasa hapa ndo kuna uangalifu, kwa sababu mbegu ipo. Mbegu ili uzae sana ipo, lakini inategemea aina ya moyo. Huu moyo udongo mzuri ndio moyo ambao una garantii ya kuzaa. Hata kama hutazaa 100, utazaa 60. Hata kama hutazaa 60, utazaa 30. Lakini nini? Unazaa. Sasa tunapokuja kanisani, lazima wewe ufanye maamuzi ya kuwa moyo udongo mzuri. Labda mtanielewa nikisema moyo udongo mzuri, tunazungumzia moyo wa namna gani? Nikipata muda kesho nitaelezea aina ya mioyo mingine, lakini leo nitaishia hapa hapa kwa sababu ya muda. Sasa huu moyo ni moyo ambao kwanza una uwezo wa kulisikia neno. Pili, una uwezo wa kulipokea neno. Tatu, una uwezo wa kuliamini neno. Na nne, una uwezo wa kulitenda neno. Kwa hatuko kwenye biashara ya udongo, tuko kwenye biashara ya Ukristo. Anapozungumzia udongo, aitafuta tu lugha inayolingana na mahali na wakati. Lakini ukweli azungumzii mambo ya udongo, anazungumzia moyo unaosikia, unaopokea, unaoamini na kutenda. Huo ndio unaitwa moyo nini? Udongo mzuri. Kwa hapo ni kila mmoja anapaswa auombee moyo wake. Hivi naongea na wateule? Kila mmoja anapaswa auombee moyo wake ili huo moyo uwe moyo rasmi, moyo rasmi kwa ajili ya kusikia, kupokea, kuamini na kutenda. Kwa sababu watu wa Mungu, hii ndio vita kubwa, ndio vita kubwa. Yaani mbegu ikishapata mahali pake kwenye moyo, kuzaa sana ni fungu lako. Kwa hatuombi kuzaa sana, tunaomba mioyo ambayo ina nguvu ya kupokea mbegu. Kwa sababu hii mbegu ikishakaa kwenye udongo mzuri, haijalishi huku juu mazingira yakoje, yenyewe ina uwezo wa kupangua tu, maadamu udongo ni mzuri. Haleluya! Na hiyo ndio siri ambayo inampa kila Mkristo kuzaa sana.
Nyumba ya Mungu, unaposoma neno, vitu vinne vikitokea, wewe ni moyo udongo mzuri. Vitu vinne vikutokea, unalisikia, unalipokea, unaliamini, unalitenda. Hivi vikitokea, hakuna mashaka kwamba wewe ni moyo udongo mzuri na matunda ni haki yako. Haleluya. Kwa sababu moyo ukishakuwa udongo mzuri tu, neno halitaanguka chini. Halitaanguka chini. Lile neno likishapata udongo mzuri lazima limee. Likipata udongo mzuri lazima likue. Likipata moyo udongo mzuri lazima hilo neno liweze kuzaa. Oh, great God. Na neno linapozaa, anayeonekana anazaa ni yule aliyelipokea. Matunda hayataonekana kwa jirani, matunda hayataonekana mbinguni, matunda yataonekana kwa yule aliyelipokea, mwenye mbegu. Naongea na wateule. Haleluya. Muda wangu sio rafiki. Nataka tuombe. Pigie Mungu makofi. Pigie Mungu makofi na sifa. Biblia inasema, naomba uwe nasimama sasa ili tuanze maombi. Naomba uwe nasimama sasa. Biblia inasema, amani yangu, amani na waachieni. Amen, watu wa Mungu. Tayari tunaanza maombi hapa. Tuko tayari kwa maombi? Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen. Sasa sijui kuna nini, lakini Roho Mtakatifu aliniagiza ombi la kwanza liwe amani. Kwa tutakwenda kuitaka amani kwenye roho zetu, kwenye mioyo yetu. Amani kama mito itiririke. Ile amani ambayo huwezi kuibeba. Acha amani ikuzidi uwezo usiku wa leo. Haleluya. Acha amani ikushinde. Acha amani ikufurikie. Nataka amani ya Kristo imiminike kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye akili, kwenye njia, kwenye kitanda chako, kwenye malango yako, kwenye chakula chako, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Amani ya Kristo imiminike. Kwa sababu hiyo ndio anaoiachilia. Anaiachilia ili watu wake waitumie, ili watu wake waiishi. Hiyo amani itakupa kuamua. Hiyo amani itakupa kuweza. Hiyo amani itakupa kutunza. Hiyo amani itakupa kwenda. Hiyo amani itakupa afya njema. Hiyo amani itakupa usingizi mzuri. Hiyo amani itakupa akili ya kuelewa. Amani ya Kristo usiku wa leo, naachilia amani, naiachilia amani. Oh, great. Naomba unielewe. Unajua kuna kiwango cha kutaka ambacho kinakupa kupokea kidogo. Kuna kiwango cha kutaka, barikiwe mtumishi, kinachokupa kupokea kidogo. Kuna kiwango cha kutaka kinakupa upokee vilindi. Ni wewe, kila mtu anapokea kiwango chake sawa sawa na kutaka.
Ukitaka kwa mazoea utapokea kijiko, kijiko cha amani, lakini sio kusudi la Kristo. Yeye ana mito ya amani. Kwa hiyo unatakiwa uinywe yote usiku wa leo, uinywe yote usiku wa leo. Yeye anaitaka hiyo amani kwa ajili ya matumizi ya maisha yako. Hiyo amani hata asubuhi utaikuta. Hiyo amani hata jioni itakuwa mbele yako. Hiyo amani hata Jumapili utaiona. Hiyo amani mpaka Disemba utaiona. Hiyo unatakiwa uinywe usiku wa leo. Uinywe ushibe, uinywe na uwe na ziada. Kama una makontena ya kiroho, kama unayo makontena ya kiroho, jaza hiyo amani usiku wa leo. Jaza yafurike. Usiache hata amani moja ina hang. Kila amani uibebe. Kila amani maadamu ni ya Kristo, sio mwanadamu. Kila amani uibebe usiku wa leo, na kutakuwa na uponyaji wa ajabu mahali hapa. Kutakuwa na uponyaji wa ajabu mahali hapa. Usikubali mazoea, mazoea yanaua. Usikubali kawaida, kawaida inaharibu. Usikubali mazoea. Mungu hafanyi kwenye mazoea. Ukifanya mazoea, amani inapita, inaenda. Jirani yako anapokea, wewe unakuwa mkavu, hauna amani. Lakini usiku wa leo, Mungu akubariki. Usiku wa leo hakuna atakayepitwa na mamlaka za amani ya Kristo. Hakuna atakayepitwa. Oria masakata rebo seketa ya barama rianda ramama sakata. Itake amani, itake amani, itake amani, itake amani, itake amani, itake amani, itake amani. Sijawaona watu walio serious. Nataka ujiachilie, nataka ujiachilie, nataka ujiachilie. Nywea mito ya amani, nywea mito ya amani inaondoa uchovu, inaondoa uoga, inaondoa kila namna ya udhaifu, inaondoa kila namna ya unyonge. Oria masakata ya seketa ya seketa ya seketa ya seketa ya seketa ya seketa. Naitaka amani, naitaka amani, naitaka amani.
Amani yako, tuinywe amani yako kama mito.
Mfanye aongee, sio anaimba. Mfanye aongee. Oria masakata oria maseketa. Mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako. Mamlaka za amani, mamlaka za amani. Nakupa dakika chache sana, dakika chache sana. Mito ya amani ikamate mifupa na nyama na maongeo na macho na masikio na njia na kuta zako ziimbe amani. Oria masa, na malango yako yawe amani, yawe amani. Hakutakuwa na kukosekana kwa amani. Naiona amani, naiona amani, naiona amani.
Tuiona amani. Hebu itake amani, itake amani. Mito ya amani imeachiliwa mahali hapa. Inywe amani yako, inywe mito ya amani, mafuriko ya amani ndani ya malango yako, ndani ya kazi yako, ndani ya huduma yako.
Madhabahu yako, mbele ya uwepo wako e Bwana. Jioni ya leo tunatamka amani, tunatamka amani, amani yako e Bwana, ile amani Jehova, amani inayotuliza, amani inayofurahisha, amani inayochangamsha, amani inayolisha, amani inayonywesha, amani inayoponya, amani inayouisha.
Inywe amani, inywe amani. E Bwana, e Bwana, achilia amani ndani ya matumbo yetu, achilia amani ndani ya mioyo yetu, achilia amani ndani ya misingi yetu, achilia amani ndani ya mioyo yetu.
Oh Jehova, Jehova, ni amani yako e Bwana, tunaitaka usiku wa leo, amani yako.
Amani zako e Bwana, tunaitaka amani yako Bwana, amani yako Jehova Shama, kama mito e Bwana, kama mito Jehova Shama, kwa neno lako e Bwana, inywe amani.
Oh Roho Mtakatifu, hivi ndivyo ambavyo tunajinyenyekesha, tunainama, tunapamoka, tunaitaka amani, tunaitaka amani, tunaitaka amani ya Bwana,
Tunaitaka amani, tunaitaka amani yako Bwana, kama mito, kama mito, tukawe salama, tukawe salama e Bwana, tukawe salama Jehova, popote tulipo, kwa amani yako Jehova Shama, kwa amani yako Jehova Shama, amani yako e Bwana, amani yako Jehova Shama, iachilie ndani yetu Bwana, iachilie ndani yetu Jehova Shama, iachilie ndani yetu Jehova Shama.
amani iponyayo, inayoponya mioyo yetu, inayoponya matumbo yetu, inayoponya mifupa. Asante Roho Mtakatifu, ni amani yako e Bwana, ni amani yako, ni amani yako, amani, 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 amani yako Kristo, amani yako Kristo. Jioni ya leo, jioni ya leo tunaitaka, jioni ya leo tunaitaka amani yako. Huzuni zimeondoka,
E Bwana,
Kwa sababu ya amani yako e Bwana. Misiba inaondolewa kwa sababu ya amani yako.
Tunachilia amani yako, amani yako, amani yako Jehova, ikaimilike ikaimilike Bwana, ikaimilike Bwana kila tuteketezungio.
Vilio vinaondoka kwa sababu ya amani yako. Makunyanzi yanaondoka kwa sababu ya amani yako.
Tunaachilia amani yako, tunaachilia amani yako, tunatamka amani kila eneo Bwana, ile amani itokayo kwako Bwana ikamiminike, ikamiminike, ongezeko la amani yako Roho Mtakatifu, wewe uwezaye kutenda, tunahitaji amani yako, tunahitaji amani yako kila eneo la Bwana, amani yako Bwana.
Oriabo shandarabosa rika yaboseketa ribo shandarabosa yaboseketa yabosia rika shandarabo oriabosa oyaboseketa. Hakuna huzuni, ni amani. Hakuna huzuni, ni amani.
Hakuna uharibifu, uharibifu, hakuna
Hakuna masononeko, ni amani.
Mito ya amani,
upotevu, bali amani
Hakuna mnyauko,
mito ya
yako
ni amani.
amani, mito ya
imeachiliwa ndani yetu,
Hakuna
amani,
imeachiliwa ndani
kujikunyata,
mito ya amani.
yetu.
ni amani.
Hakuna unyonge, amani yako
Amani yako Bwana.
Yoseketarababa,
imefurika, amani yako.
Haleluya,
yosiamarababa, yabekeseketaraba, riandara mama sekete, yoseke naria masa, yobeke seke nama, abeke robo samara, ibeke terebo,
Roho Mtakatifu, tunatamka amani yako, amani yako ya Bwana utawale
haleluya, haleluya.
riandarama,
uzima, amani yako Bwana, tunaita amani kila eneo la maisha yetu.
Ni amani yako Bwana, ni amani yako, ni amani yako Bwana, ni amani yako. Kwako ndio tunaipata, kwako ndio inapatikana, kwako ndio inapatikana.
Amani yako Bwana ikaenee, ikatawale, ukafurikishwe kwa amani yako Bwana, kwa ile amani ya penzi lako.
Mito yako Jehova Shama, mito yako e Bwana Adonai, mito ya imani yako, mito ya imani yako, amani yako kama mito, amani yako kama mito.
Roho Mtakatifu, tunatamka mito ya amani, mito ya amani, zile chemchemi za amani yako zikatufurikishe, zikatufurikishe eneo Bwana, kila eneo Bwana, ujazwe amani yako, ujazwe amani yako, ukaenee, ukaenee ndani ya nyoyo zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu.
Mioyo yetu e Bwana ikawe na utulivu. Amani kama mito, amani kama mito, amani kama mito.
Amani yako tunaiita kila eneo, amani itokayo kwako Bwana ikamiminike, ikamiminike ndani ya mioyo yetu, ndani ya kazi zetu.
Tunainywea amani yako, tunainywea amani yako. Amani utupayo si kama elimu, si kama fedha, si kwa mali.
Roho wa Bwana, tunakuita Roho wa uzima, tunakuita Roho wa ujazo, ukatufurikishe, ukatufurikishe ile amani itokayo kwako, ukaimimine, ukaimimine, ukaimimine kila eneo la maisha yetu.
E Bwana uliyetuzukia, wewe uliye chanzo cha imani, wewe uliye chanzo cha amani, amani ya kweli yatoka kwako, amani sahihi yatoka kwako, amani yako Adonai, amani yako Elishadai.
O Bwana, hakuna unyonge, bali amani itokayo kwako Bwana ni amani yako inayotenda yaliyo makuu, inayoleta uzima.
Yesu kerabosaka yemakuria mayeketa yasiyamanderebosa iba yakarabosa yekuria mayakata ye
Tunahitaji amani yako, tunahitaji amani yako. Tunatamka amani, tunatamka amani ndani ya ghala zetu, amani ndani ya kazi zetu, amani ndani ya watoto wetu, ndani ya ndoa zetu. Amani yako Bwana ikajazwe, ukajazwe Bwana, tukajazwe Bwana, mito ya uzima, mito ya amani zako, mafuriko ya amani yako yakajae, yakajae, yakajae ya uzima.
nipe kuinywea mito, nipe kuinywea mito, nipe kuinywea mito, nipe kuinywea mito ndani ya kitanda changu, ndani ya malezi ya watoto, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kazi yangu.
Tunatamka amani ndani ya kila eneo, ndani ya kila eneo. Ujazwe amani yako, ujazwe amani yako, mafuriko ya amani yako, mafuriko ya amani yako ndani ya maisha yetu, ndani ya nyumba zetu.
Amani,
Tunatamka amani, tunatamka amani, tunatamka amani, huzuni
amani,
Kwenye mawazo yangu,
ndani yetu,
amani.
kwenye mawazo
eneo Bwana,
Mito,
yangu, kwenye
ndani ya
tunainywea mito ya amani,
mawazo yangu, kwenye
Sifa
tunainywea mito ya amani,
mawazo yangu, kwenye mawazo
ndani ya damu
tunainywea mito ya amani.
yangu, kwenye nia yangu, kwenye
Asante Roho Mtakatifu.
tunainywea,
mawazo yangu, naitaka
Orabo seketa
tunainywea,
amani.
rika yabo shanda
Kwenye mawazo yangu, kwenye
tunainywea.
rabo seketa
maamuzi yangu, kwenye maamuzi
Yemakaya masaka
ribo shanda rabosa.
yangu.
yakorobosikia imanderebosa yekaraboseke yemakuria mayeketa yaserebosa yama imakurobosaka yesi yamaka ropokosaka yekuria maye
Hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Yako, ni amani yako, ni amani yako, amani yako Yesu. Oriabo seketa rika yabo oriabo shanda rika yabo seketa oriabo bosia
amani yako, amani yako, amani yako kama mito, kama mito, kama mito, kama mito ndani ya kazi zetu, ndani ya biashara zetu.
tunainywea mito ya amani, tunainywea mito ya amani, tunainywea mito ya amani, tunainywea mito ya amani, tunainywea mito ya amani.
Amani utupayo si kama ulimwengu utupavyo. Amani utupayo ni amani ya kudumu, amani ya kudumu.
Ndio
Mioyo ikawe na utulivu, mioyo ikawe na amani, mioyo ikakungoje Bwana, mioyo ikawe udongo mzuri. Amani yako Jehova, amani yako Elishadai, amani yako Elohim, amani yako Niko, Niko
Rikashanda, rikashanda, rikayabosa,
Yesu akalabosa.
Amani yako ndani yetu.
oriaboshandarabo, rikayaboseka.
Ni amani yako Jehova Shama, amani kwa uzao wetu, amani yako Jehova, amani yako.
Tunachukua
Tunainywea, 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 tunainywea.
Madhabahuni pako tunachukua amani, tunainywea amani, tunainywea amani, tunakula amani jioni ya leo, jioni ya leo. Asante Yesu. Haleluya.
Amani itawale, amani itawale. Maneno yangu yatawaliwe na amani. Maneno yangu, mawazo yangu yatawaliwe na amani. Hisia zangu zitawaliwe na amani. Nitawaliwe na maamuzi ya amani. Kuwe na amani, kuwe na amani, kuwe na amani kwenye macho yangu, kuwe na amani kwenye macho yangu, kuwe na amani, kuwe na amani kwenye ndoa, kwenye ndoa, kuwe na amani kwa watoto, kuwe na amani kwenye ofisi, kuwe na amani. Nataka uite amani vile ambavyo hujawahi kuita. Ita amani, ita amani vile ambavyo hujawahi, vile ambavyo hujawahi. Iite amani, iite amani. Matua yake ni kwako, matua yake ni kwako, matua yake ni kwako. Oriamasa, kila mzigo mzito, kila mzigo mzito na uyayuke, kila mzigo mzito na uyayuke, kila hukumu ipotee, kila mashtaka yaharibike. Ita amani. Taarifa za daktari hazitaweza, hazitaweza, hazitaweza. Ripoti mbaya hazitaweza. Ita amani, ita amani, ita amani. Haijalishi nini kimetokea, haijalishi nini imekuwa, ita amani usiku wa leo. Ita amani inabadilisha hali. Magonjwa yanapotea, magonjwa yanapotea, ukiwa unapotea, hatia zinapotea, kila aina ya uonevu unaachia. Ita amani, ita amani. Maanisha, maanisha kuitaka amani kwenye moyo. Mito ya amani itiririke, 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 itiririke.
Oriabosekatayabosa, rikashamayabosa,
Ukisikia kucheka, ukisikia kucheka,
Yani ya masa ya
yaboseketa,
ukisikia kucheka,
ma.
risayabosa, rabobosikayabo.
ukisikia kucheka, ukisikia kucheka, ukisikia kucheka, cheka. Ukisikia kucheka, cheka. Ukisikia bubujiko la Roho Mtakatifu, jiachilie, jiachilie. Yuko mfalme wa amani, yuko mfalme wa amani anayetawala, anayetawala, anayaweza maisha yako. Mifupa yako ijawe amani, mifupa yako ijawe amani, nguvu zako zirejee, nguvu zako zirejee, magonjwa yapotee, magonjwa yapotee, mifupa iwe kamili. Ita amani. Oh, yakasakataya rabe seketayama riandara mamasa. Maanisha, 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 maanisha.
Wangu Bwana, amani yako Jehova, amani yako Jehova kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mioyo, mito ya amani.
Naita amani, naita amani, naita amani jioni ya leo. Ninaita amani jioni ya leo, kwenye ufahamu wetu, kwenye akili zetu, kwenye moyo, kwenye ndoa zetu.
Fikra zetu amani.
Naita amani.
Vikaongoze Bwana kwa amani yako Jehova, kwa amani yako Adonai, kwa amani yako Elohimu, kwa amani yako Elishadai. Moyo wangu cheke mbele zako, moyo wangu burudike mbele zako, ninapoingia na kutoka. Mito ya amani imeachiliwa, mito ya amani imeachiliwa. Hatua zangu e Bwana zimeshikamanishwa na amani yako. Mawazo yangu, uhusiano wao e Bwana ushikwe na amani yako Jehova. Kila analolitaka, amani kama mito, amani kama mito. Achilia kicheko, achilia burudiko, achilia amani, chanzo cha amani, chanzo cha furaha, chanzo cha wema ni mito ya amani, ni mito ya amani. Amani tupayo kuyaweza mambo yote, amani tupayo kuwa na tumaini na wewe Bwana, amani tupayo kukusikia.
Ya amani, mito ya amani, mito ya amani.
Unaweza kuinua mikono yako. Uwepo wa mfalme wa amani. Unaweza kuinua mikono yako. Uwepo wa mfalme wa amani. Uwepo wa mfalme wa amani unachukua nafasi kwenye mawazo yako, kwenye mawazo yako, kwenye kinywa chako, kwenye hisia zako, kwenye maamuzi yako. Uwepo wa mfalme wa amani. Amani kama mito. Amani inateka moyo, amani inateka mifupa, amani inateka damu, amani inateka nyama. Amani, amani, amani inateka njia zako, inateka, inamiliki. Amani, amani inachukua ndoa yako, amani, amani kwenye ofisi yako, amani, amani kwenye akili zako, amani kila mahali, amani kwenye hatua zako, amani uingiapo, amani utokapo. Naiona amani, haijalishi mazingira, naiona amani, naiona amani, naiona amani, naiona amani. Oriabasakatayaba reketerababasaya ikanaramamasakata yeseketerebobosa. Mwabudu mfalme wa amani, mwabudu mfalme wa amani, mwabudu mfalme wa amani, mshukuru mfalme wa amani, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, jihudhurishe, jihudhurishe, ulete moyo wako, ulete moyo wako, ulete moyo wako kwa mfalme wa amani, uachilie mbele zake, achilia moyo wako kwa mfalme wa amani, achilia moyo, achilia moyo, achilia moyo, achilia moyo, achilia moyo kwa mfalme, kwa mfalme wa amani, kwa mfalme wa amani, akupae raha, akupae raha, anayekutibu, anayekuganga, anayeshughulika na wewe, anashughulika, anashughulika, anaondoa hatia, anaondoa hukumu, mashitaka, huzuni, kuchoka, kukataliwa, kuachwa, kukataliwa, kuonewa. Anafanya kitu kipya, anafanya kitu kipya, anafanya kitu kipya, anafanya kitu kipya ndani ya moyo, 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 ndani ya moyo. We maanisha, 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 maanisha. Roho wa Mungu anachukua nafasi, Roho wa Mungu anachukua nafasi. Yeseketaraba, yeseketaraba, renda ramamasa yopekesa. Mito ya amani inatiririka, mito ya amani, mito ya amani. Lewa, lewa amani, lewa amani, lewa amani, lewa amani, ilewe, lewa amani. Kunywa mvinyo wa amani, kunywa amani yote, inywe yote, inywe yote. Oria baba ya mana yakabakana robosa yeseketere bobosa riandara mama seke yopeke seke noro riandara mama seketa yapeke seke no riandara mama saya yopekesa riamana yepekesa. Ukuta unaanguka, ukuta unaanguka, ukuta, ukuta ulioinuka, mlima uliokusimamia unashushwa, unashushwa. Naiona amani, naiona amani. Majibu ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, majibu ya Roho Mtakatifu, majibu ya Roho Mtakatifu, majibu ya mbingu, majibu ya mbingu, majibu ya mbingu, majibu ya mbingu. Muone Bwana, muone Bwana, muone Bwana, muone Bwana. Usiku wa leo moyo wako umuone, moyo wako umuone, moyo wako umuone. Yeri abaya yesekeno yaseketara yasekenorobo riandara mamasa yasekenorama yapekesekeno ipakoma yapekete yesekenoro isekenoro.
Ndivyo ilivyo,
Ukiwa unaondoka, vifungo vinaharibika, magonjwa yanapotea, uzito, mzigo, mzigo unaachia, mzigo unaachia, mzigo unaachia, mzigo unaachia.
ndivyo ilivyo.
Oria baba yama yapakandoroboe eseketaramasa yesekiokomada baba yapekeseketerebo riandara mama seketa yapekendariamasa yopekeseketere ipakonderemosa yapekendiamana apekeseketo apiokopekeno riandara mama yapeketerebo ipokomenere ipokobese ipokosekete yesekeniana apekendoriamaya yepekeriamasa apekena riandara mama yopekesa yekenaraba oriama. Agano la amani, agano la amani, agano la amani limesimikwa, limesimikwa. Agano la amani, agano la amani limesimikwa kwenye moyo, kwenye kifua, kwenye macho, kwenye uso, kwenye akili, kwenye maamuzi. Agano la amani, agano la amani, agano la amani, agano la amani. Oh, yekesabara yasakataraba yasekenara mama ipekese yasekenorobo rabiokopekesa. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Oriabasa yasekenorobo riabaraba oriabasa yasekenorobo riabaraba. Roho ya utulivu, roho ya utulivu iliyo ya thamani kuu, roho ya utulivu, roho ya utulivu wa moyo iliyo ya thamani kuu inaachiliwa moyoni mwako, inaachiliwa moyoni mwako. Kicheko, kicheko kisichokauka kinaachiliwa moyoni mwako, kinaachiliwa. Oh, agano la amani, agano la amani, agano la amani limesimikwa, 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 limesimikwa. Hakuna hatia, hakuna hatia, hakuna hatia. Oh Bwana asante, hakuna hatia, hakuna hatia. Oh Bwana asante. Rebo sababa. Rebo sababa. Asante Yesu. Asante Yesu. Uwepo wa Bwana uko hapa. Uwepo wa Bwana uko hapa. Wewe jiungamanishe tu. Uwepo wa Bwana uko hapa. Wewe jiungamanishe tu. Hiyo amani inajua inachofanya kwako, inajua.
Uwepo wa Bwana uko hapa. Hiyo amani inajua inachofanya kwako,
Inajua, usijizuie. Yenyewe inajua. Wewe ikaribishe.
inajua usizuie, yenyewe inajua.
Yenyewe inajua inafanya nini. Yenyewe inajua.
Wewe ikaribishe, inafanya nini?
Hiyo amani inajua, inakujua kuliko unavyojijua.
Yenyewe inajua,
Inajua inafanya nini.
inajua kuliko unavyojijua.
Inajua inaandaa nini. Inajua inatengeneza nini.
Nini?
Inajua inakamilisha nini.
Inajua inaandaa nini?
Hiyo amani, hiyo amani.
Inajua inatengeneza nini?
Oh, riabasa rebo sabaraba riabasakataya rebo samana yandere momosa yeketaraba ramaseke yomanerebo yomara yopekesa yepekero sa.
Inajua inakamilisha nini? Hiyo amani, hiyo amani. Oh, riabasa rebo sabaraba riabasakata samana yeketaraba ramaseke yomanerebo yomara yopekesa yepekero sa.
Rosa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Wakati tunaendelea, unasikia bado mzigo mzito uko moyoni.
Wakati unaendelea,
Nataka usogee hapa mbele.
unasikia bado mzigo mzito uko moyoni, nataka usogee hapa mbele.
Unasikia mzigo mzito umeuelemea moyo wako, kuna kitu kizito bado kimeushikilia moyo.
Unasikia mzigo mzito umeuelemea moyo wako, kuna kitu kizito bado kimeushikilia moyo.
Nataka usogee hapa mbele. Uwepo wa Bwana ni wa ajabu. Uwepo wa Bwana ni wa ajabu.
Nataka usogee hapa mbele.
Oria masabara.
Uwepo wa Bwana ni wa ajabu.
Yoseketara babasa. Yosi amandere momosa. Ipeke seketa. Yoseketaraba. Yosi amandara. Yoseketaria. Riandara mamasa. Yoseketerebosa. Yopekeriama. Unasikia mzigo mzito moyoni, ule ambao huwezi kubeba, unauona uondoki, mzigo hauondoki.
Unasikia mzigo mzito moyoni huwezi kubeba, unauona uondoki, mzigo hauondoki.
Oria masabaraba. Asante Yesu. Asante Yesu. Oria masa. Seketara. Ya seketara. Ya seketara babasa.
Seketara.
Oria masa. Oria masa. Oria masa. Yo seketara ba. Oria masa barababas. Yo seketara babas. Ipeke seketara. Yo sekenere bobosa. Yo seketere bobosa. Ike moro. Mama Ruambuka, njoo. Mama Ruambuka. Mama Ruambuka. Riamasa.
Mama Ruambuka.
Oria masa. Yes, seketara. Simama nataka nikuhudumie. Nataka nikuhudumie. Inua mikono yako. Baba, asante.
Asante Mungu Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mito ya Bwana.
Hakuna mauti unaomweza.
Asante kwa ajili ya mito ya amani.
Hakuna mauti wala uoga unaomweza.
Hakuna teso, hakuna maumivu,
Hakuna mauti wala uoga unaoweza kuchukua.
hakuna maswali yasiyokuwa na majibu,
Hakuna mauti wala woga unaomweza.
hakuna mitego.
Hakuna mauti wala woga unaomweza. Hakuna mauti wala woga unaokuweza kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Unaoyaogopa yatakuogopa kuanzia leo. Unaoyaogopa yatakuogopa. Yanayokunyima usingizi utayanyima usingizi kwa jina la Yesu. Amani, amani kwenye mifupa na damu na nyama na maongeo. Amani kwako, amani kwako. Kituo cha amani utaitwa, utatajwa kituo cha amani, utasimikwa kituo cha amani. Uamkapo uendapo utaitwa amani, amani kwa jina la Yesu.
Kituo cha amani, utasimikwa kituo cha amani. Uamkapo uendapo utaitwa amani, amani.
Oriabas. Yeseketara. Robe seketara. Riamasaketa. Rome seketara. Roma sabara.
Amani inayopita.
Roma seketara. Roma sabara. Achilia amani juu yako. Naachilia amani juu yako. Naachilia amani juu yako. Naachilia amani kwako. Naachilia amani kwako. Naachilia amani kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Amani kutawale. Hautalia tena. Hautalia tena. Hautazimia. Hautachoka.
Hautakata tamaa kwa jina la Yesu. Amani. Kituo cha amani. Wewe ni kituo cha amani. Amen. Receive that grace. Amani. Have peace.
Receive that grace. Amani. Have peace.
Aje. Receive that grace. Receive that grace. Peace. Have peace. Have peace. Have peace. Have peace. Have peace. Have your peace. Have your peace. Have it. Have it. Have your peace. Have your peace. Peace of your salvation. Have it. Have your peace in your mind. Jesus' name. Oriamasa.
Have your peace in your mind.
Riamasa.
Jesus' name.
Rebo seketa. Yana ramasa. Yes seketa. Yoko meremos. Imondo mosama. Yande momosa. Ipeke seketa. Yonda rimasa. Yoko merebo siama. Imoromo seketa. Have your peace from now. In Jesus' name. Jesus' name. Receive it. Receive your peace. Receive your peace. Have it all.
Receive your peace.
Jesus. Have it all.
Receive your peace.
Have it. Have it.
Have it all. Jesus.
Have it.
Have it all.
Jesus. The perfect peace.
Have it.
Perfect peace. Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Receive your peace. Peace. Peace.
Receive your peace.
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 Peace of Jesus Christ. Peace of the Holy Spirit. Peace of the Holy Spirit.
Christ.
Have it all.
Peace of the Holy Spirit.
Have it all. Have it.
Peace of the Holy Spirit.
Have it.
Have it all.
Have that peace.
Have it all. Have it. Have it. Have that peace.
Asante Yesu. Naomba usimame pote ulipo, tumalize maombi yetu.
Asante Yesu.
Simama pote ulipo.
Naomba usimame pote ulipo, tumalize maombi yetu.
Tushikane wawili wawili.
Simama pote ulipo.
Tushikane wawili wawili.
Tushikane wawili wawili. Tushikane wawili wawili.
Tushikane wawili wawili. Asante Yesu.
Tushikane wawili wawili.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Nataka uachilie amani ipitayo akili zote. Amani itawale nia yake, mawazo yake, akili yake, maamuzi yake, utashi wake.
Nataka uachilie amani ipitayo akili zote. Amani itawale nia yake, mawazo yake, akili yake, maamuzi yake, utashi wake.
Amani itawale mifupa na nyama, aingiapo, atokapo.
Amani itawale mifupa na nyama, aingiapo, atokapo.
Wewe tamka, wewe ni kituo cha amani, wewe ni madhabahu ya amani.
Wewe tamka, wewe ni kituo cha amani, wewe ni madhabahu ya amani.
Amani kutawale kuanzia utosi mpaka unyayo. Amani ya Kristo iishi na wewe, itembee na wewe, ikuzamishe.
Amani kutawale kuanzia utosi mpaka unyayo.
Anza kumwambia mwenzako, mtamkie kwa ujasiri, mtamkie, mtamkie.
Amani ya Kristo iishi na wewe, itembee na wewe, ikuzamishe. Anza kumwambia mwenzako, mtamkie kwa ujasiri, mtamkie, mtamkie.
Oriamasa yasakataya
Oriamasa yasakata
yeseketarabasa meketarabasa riamasabarabasa yoseketarabasa yesekeriabasa yopekesarabasama landere boboseketaya riabaseketaya robeseketarababasa yosiakataya bara Opekeseketaya.
yesekata meketaraba riamasakata yoseketaraba yesekeria yopekesarabasa landere boboseketa riabaseketa yobeseke Yosi akataya
Ria maseketoyo. Oria maseketaya.
Eseketaya
Yendere momose.
Seketoyo Oria maseketo Yendere momos.
Amani pitayo. Amani.
Amani pitayo. Amani.
Receive that peace. Have that peace. Have it. Have it. Have it. Have it. Jesus' name. Have it. Have it. Have that peace. You need that peace. You need to have that peace. You need to occupy that peace. You need to occupy. Have it. Have it as your own. As your own riches. Tamka kwa bidii. Amani iwe utajiri wake.
Tamka kwa bidii.
Awe tajiri wa amani.
Amani utajiri wake, awe tajiri wa amani.
Awe tajiri wa amani. Awe tajiri wa amani. Awe tajiri wa amani. Mito ya amani. Watamjua kwa amani. Watamjua kwa amani. Amani ya Kristo haitaondolewa. Hakuna mazingira ya wa kumnyang'anya. Amani mfunike. Amani mfunike. Hatua zake ziwe hatua za amani. Ziwe hatua za amani. Afichwe. Afichwe katika amani. Afichwe. Afichwe ndani ya amani. Kifua chake, kifua chake kifurike amani. Hakuna mshale, hakuna mshale wala silaha. Nenda naye, nenda naye mbadilishane mikono. Asante Yesu. Haleluya, mpigie Bwana makofi kwa ajili ya ndugu. Mwangalie usoni, mwambie naiona amani. Mwambie naiona amani mpaka kwenye nyama, mifupa, mpaka kwenye moyo, kwenye roho, mpaka kwenye maamuzi, mpaka kwenye akili, mpaka kwenye nia. Naiona amani kwenye hatua zako. Amani inakutangulia, amani inakufanyia mema, inakutambulisha, inakuinua, Inakupeleka. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya hiyo amani. Unajua, mara nyingine ni vigumu sana kufuata liturujia. Kufuata utaratibu ni ngumu mno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alichokitaka jioni ya leo ndicho hicho hicho. Kesho tutajenga kutokea hapo, kwa sababu kuna mengi ya kufanya, lakini lazima yote yanayotaka kufanyika lazima yawe yamebebwa na kifua chenye amani. Hiyo amani uliyopokea kaitunze, lakini hiyo amani izalishe amani na amani na amani na amani. Mungu akusaidie kesho uendelee kukaa katika hali ya mfungo. Ni siku 3 tu, sio nyingi. Alafu unakula jioni, uwe na amani. Haleluya. Isikusumbue, uwe na amani. Amina. Kila unayemuona mtakie amani. Kila unayemuona, hata yule ambaye hakupendi, mtakie amani. Utauona mkono wa Bwana. Amani siku zote inashinda. Amani haishindwi, inashindaga tu. Wewe taka amani tu, utashangaa. Kuna watu hapa mkienda kujiangalia, magonjwa yamepotea. Yamepotea. Na kuna watu hapa mlikuwa mlali, leo mtakwenda kulala kama watoto wachanga. Mtalala. Mtalala kama watoto wachanga. Kuna mambo ulikuwa una nguvu ya kuyafanya, sasa nguvu imerejea. Utafanya mambo kama jeshi, mtu mmoja lakini kama jeshi. Mpigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Kwa sababu ya hiyo amani, nataka nikwambie, mtu akiongea neno baya haliingii. Haliingii. Hata akikutukana haingii. Inagoma, itagoma, itakataa. Kama kuna mtu ana vijini, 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 vipepo pepo, viuchawi uchawi, atavila yeye mwenyewe. Kwako haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Hata akikutegea, hata akitega sumu, haitakudhuru. Haitakudhuru. Usicheze na mtu ana amani, usicheze naye. Ni hatari. Haleluya. Mpe Bwana makofi kwa amani aliyoachilia. Sasa ukienda kusoma maandiko, yani unaona mpaka kwenye umbo, unaona mpaka nyuma, unaona mafunuo yanakuja. Wewe nenda kasome, utashangaa kila neno linaingia, kila neno. Mpigie Bwana makofi na sifa. Mimi sijui unaimba sauti ya ngapi, lakini sasa hivi utaimba mbele za Bwana katika namna ya ajabu. Utaimba sana mpaka usingizini utakuwa unaimba. Utaimba na kuimba. Mpe Bwana sherehe, nisikie kelele, shangwe, tumeshinda, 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 tumeshinda. Hey! Haleluya. Utamtolea Mungu dhabihu yako.
Chukua dhabihu ya amani umletee Bwana. Usichukue dhabihu isiyo na amani. Mletee Bwana dhabihu ina amani. Haleluya. Utachukua pale kikombe cha uji kwa amani, utakunywa kwa amani, utaongea kwa amani, utaagana kwa amani, uende nyumbani kwako kwa amani. Amen. Serious naye maombi. 11:30 tunaanza. Kwa hiyo Mungu akubariki mahali popote huo unakimbia, wai maombi. Amen, asante. Barnaba Zambe kesho amuimbi, lakini waone. Bwana awasaidie. James yuko wapi? Kesho amuimbi, wanaimba Living Waters, lakini waone.